Hakika tumeona baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tuwaamini, lakini wameenda kutupatia pointi moja ambayo tunaweza tukafanya vizuri ugenini.
Inawapa nguvu pengine kuamini mkienda Pretoria mnaweza kutengeneza matokeo.
Inatupa nguvu kwa sababu tumepata pointi moja bro, tumepata pointi moja na itatusaidia tutakapofika mbele tunamaliza game. Sio wazuri sana, hawezi kutusumbua. Wakina Pacome watakuwa wameshapona tayari, Yao Yao watakuwa wamepona, Aucho Doctor atakuwa amepona. Kwa hiyo tukifika kule tunamaliza game.
Mshawazoea.
Tushawazoea na mpira tushaujua. Imeisha hiyo.
Ile hofu ya Mamelodi kutajwa.
Imeisha kabisa. Jana watu wameleta aibu kwenye taifa. Wameleta aibu kwenye taifa. Wamepigwa kidude na Mwarabu kafutulisha hapa jana.
Kwa hiyo taifa halijadhalilika
Kafutulisha. Jana tumepata aibu taifa, lakini leo mambo yameenda fresh. Burudani kabisa. Wananchi tunaondoka, hatuna mbambamba, hatuna kelele, timu imecheza vizuri.
Kwa maana hichi kilichotokea leo si aibu kwa taifa.
Asanteni. Sio aibu kwa taifa. Aibu gani dadangu? Nataka tumefanya vizuri.
Suluhu, lakini
Suluhu tumepata pointi moja, wao wamepata pointi. Nikuulize wewe, wamepata pointi? Hawajapata pointi. Na sisi Pacome hayupo, Aucho hayupo, sawa, Yao Yao hayupo. Lakini angalia Mkude kakaa kati pale kamaliza.
Kwa maana Yanga bila Pacome wala Yao Yao sio timu.
Tunacheza.
Matokeo tayari yamepatikana, sare ni matokeo pia.
Tunacheza. Yaani asipokuwa Yao Yao, asipokuwa Khalid Aucho, timu bado inacheza. Au hujaona mpira dadangu jinsi tulivyotandaza soka safi. Imeisha.
Wananchi kuelekea hatua ya robo finali, kuna mchezo mmoja.
Tunaenda kuwatoa kule. Tunaingia nusu.
Kila kitu kinawezekana,
Haina shida. Hakuna kwenye mpira, hakuna kitu kisichowezekana.
yaani kila kitu kinawezekana.
Tunaenda kuwatoa kule. Hii ni Yanga bro, sio Yanga ya miaka 15 iliyopita. Hii ni Yanga.
Na kama umeangalia Mamelodi
Nini ambacho mlikuwa unazungumza na wachezaji?
Hii ni Yanga.
Hakiko kosi, lakini performance ilikuwa ile ile ambayo.
Sijakuelewa. Unasema?
Nini ambacho unaamini mwalimu wenu pengine anakiongeza kwa wachezaji?
Mwalimu amekaa na timu kwa muda mrefu, anajua wachezaji wake. Akikosekana mchezaji fulani, akiingia mchezaji mwingine, anakuletea kile ambacho yule mchezaji aliyokosekana anakuletea pia.
Ilikuwa ni muda day, mlipika na performance.
Performance ya
kimelizika.